Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru kwa swali lako, na nianze kwa kujitambulisha kwamba mimi naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na ni mkurugenzi mtendaji wa Freda, na kama ulivyosema, mara nyingi nimekuwa nikizungumza na nyinyi inapokuwa kuna mambo yanayohitaji ufafanuzi na kueleza umma wa Watanzania. Kama kuna jambo naliona mimi labda linakuwa linaleta misinformation katika mitandao ya kijamii, nikitaka liweze kwenda vizuri na kuweza kueleweka vizuri. Nambari ya simu yangu ya mkononi ni 0658 222 444, 0658 444 222 444, 0658 222 444. Ukinipigia nisipopokea simu, lete ujumbe wa SMS au lete ujumbe WhatsApp, na nikiukuta nitakupigia mara moja, tutajadili inbox kwa ajili ya kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni namba ya kwangu. Sasa nije moja kwa moja kwenye swali lako. Mwandishi wa habari, ukitaka kujua kwamba rais ameifanisha katiba na kitabu, na nimeona kwenye mitandao ya kijamii na kwamba kwa kufanya hivyo amedharau. Hapana. Mheshimiwa Rais hajadharau kwa kusema kwamba katiba ni kitabu. Alikuwa sahihi kabisa. Alichofanya yeye, alieleza kwamba tunapokuwa na katiba imekwisha tengenezwa tayari, inakuwa katika fomu ya kitabu, si ndio? Na mnafahamu wote kwamba tunakuwa katika fomu ya kitabu. Akasema sasa ukishachukua kile kitabu, kile kitabu peke yake hapo kinapokuwa sio maendeleo. Maendeleo yako huko, kitabu kile kiko pale. Na akasema kile kitabu ni reference. Katiba ni sheria mama, mambo yote ni katiba. Lakini kisha ukishaiweka pale, akatumia neno reference, una refer. Kwa hiyo kama uko kwenye utalii, jambo alikwenda vizuri, una refer katiba. Uko kwenye afya, jambo alikwenda vizuri, una refer katiba. Uko kwenye elimu, mambo yakwenda vizuri, una refer katiba. Uko kwenye madini, mambo yakwenda vizuri, una refer kwenye katiba. Amani, una refer kwenye katiba. Muungano, una refer kwenye katiba. Mshikamano, una refer kwenye katiba. Elimu, mambo mengi yote inakuwa ni a reference book ya kuhakikisha kwamba tunaendana katika mambo ambayo tumekubaliana kama taifa. So it's a reference book. Na sasa hivi tumekuwa of course na development kubwa ambapo sasa katiba unaweza ukaipata kwenye flash disk, si ndio? Unaweza ukaipata kwenye simu ya mkononi, unaweza ukaipata kwenye CD, unaweza ukaipata kwenye document ya aina yoyote ile kutokana na maendeleo. Lakini bado katiba inayoitwa kitabu itaendelea kuprevail kwa miaka mingi. Na kwa hiyo wote watakaoendelea kuapa, kama tukikuapisha wewe mwandishi wa habari, utaapa kwa katiba ya kitabu. Kama nikiapishwa mimi nitaapa kwa katiba ya kitabu. Na wote watu wanaapa kwa katiba ya kitabu. So ni kitabu. Hatutakuapisha kwa flash disk kwamba useme mimi Rwebangira, Rwegoshora, Rutashumururwa, Rugaiganisa, Muchunguzi na hapa ukiwa umeshika flash disk hakuna, utatumia kitu kinachoitwa kitabu. Na baada ya mjadala kuwa mkali kwenye mitandao ya kijamii, mimi nilipata bahati wakati nasoma Coventry University Uingereza, yuko mama anaitwa Helen Kijo Bisimba, alikuwa anasoma shahada ya uzamivu kule Uingereza. Tulikutana siku moja Birmingham, akaniambia kama unataka kuangalia, mimi nimesoma mambo ya reconciliation, mediation, arbitration, conflict prevention, mambo ya nini, na nilikuwa nataka kuangalia matatizo ya migogoro ndani ya mikataba na ndani ya katiba. Akaniambia chuo kikuu cha London ni kizuri pia, University College of London. Nilikwenda UCL na nikaangalia pale mambo ya katiba na kadhalika, kiko London. Baada ya haya mambo kuwa mengi, baada ya mkutano wa vyama vya siasa na kusema Rais Samia amedharau katiba na kadhalika, ilibidi nirifai UCL. Nione UCL wanasemaje. UCL, University College of London, ndio chuo kikuu cha kwanza London. Kilianzishwa mwaka 1826 na ni katika vyuo bora duniani. Kina wafanyakazi 16,000, wanafunzi 50,000 kutoka nchi 150 duniani. Nimeenda kwenye mtandao, wanasemaje? Wanasema a constitution is a rule book of the state. A rule book, wameunderline, of the state. Kwa hiyo katiba ni kitabu.
Hata kama iko kwenye kishikwambi, iko kwenye flash disk, iko kwenye simu, ni buku. Na ndio maana rais hajakosea kuiita katiba a book. Kwa hiyo ni kitabu. Kwa hiyo wanaosema amedharau kwa kuita kitabu sio kweli. Amewanisha maendeleo na katiba, na aliongea vizuri sana. Na akasema ni reference yetu katika lolote lile ambalo tutakwenda huko, hatujaelewana, hatujakubaliana, sheria zote tutakazozitunga, kanuni zote tutakazozitunga, kila kitu, iwe ni uchaguzi, iwe ni tume ya uchaguzi, iwe ni mambo gani, mwisho tutarudi kulifaa kwenye nini? Katiba kama sheria mama. Alichomaanisha kwamba tukishaiweka pale, hebu twende watu tukachape kazi, twende tukawekeze, twende tukalime, twende tukasome, twende tukatafute hela, twende bodaboda, twende tukafanye kazi. Kule ambako tutashindwa kutokuelewana, tukawa na wasiwasi, tutarudi kwenye sheria yetu mama. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hajavunja, hajafanya kosa lolote, wala hajaidharau katiba, na alivyosema katiba ni kitabu ni sahihi kabisa, alikuwa sahihi, na wale wanaosema amedharau wao si kweli.
Sasa Dokta, kuhusu huu mjadala wa katiba, wapo baadhi ya watu wameenda mbali zaidi na kusema huenda Rais Samia Suluhu Hassan hajui katiba ni nini.
Ndio
Je, ni sahihi?
wanaosema. Nashukuru sana kwa swali lako, na hili litakuwa pia na mjadala mpana, na bado watu wanaweza kuendelea kunitafuta kwenye hiyo 0658 222 444 0658 222 444 ili tujadili zaidi inbox. Samia hajui katiba. Samia, nataka nikueleze mwandishi wa habari na Watanzania, katika watu wachache tulionao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioapa kwa katiba kwa nafasi tofauti, mmoja ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sijui kama naeleweka. Watu wachache, unajua kuna mtu anaweza kuwa ameapa kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya miaka mingi, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa miaka mingi. Nimeapa kuwa waziri, waziri, waziri kwa miaka mingi, si ndio? Nimeapa kuwa katibu mkuu, katibu mkuu, katibu mkuu, katibu kwa miaka kadhaa, si ndio? Aliyeapa kwa nafasi tofauti mbalimbali, mchanganyiko, ni wachache kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Naanza na preamble hiyo ya kwanza. Ameapa lini Samia? Mengine anaweza kuruka, lakini wape mfano wa Tanzania. Mwaka 2000, 2001 pale Samia daktari aliapa kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na akaapa kuwa waziri wa maendeleo ya jamii na vijana Zanzibar. Mwaka 2005 Samia akaapa tena kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar na akaapa kuwa waziri wa biashara na utalii wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwaka 2010 Samia akaapa, daktari akaapa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaapa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Sikumbuki kwenye bunge la katiba kama kulikuwa kuna kuapa, lakini pale alipotoa hotuba yake aliapa kwamba ataendesha lile bunge kwa misingi ya katiba na sheria iliyokuwepo. Alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Mwaka 2015 Daktari Samia Suluhu Hassan aliapa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2020 Daktari Samia Suluhu Hassan aliapa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2021 tarehe 19 Machi Dr. Samia Suluhu Hassan aliapa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni katika watu wachache walioapa katika nafasi, narudia, tofauti. Ameapa kwenye uwakilishi Zanzibar, ameapa kwenye ubunge bara, ameapa kwenye uwaziri Zanzibar, ameapa kwenye uwaziri bara, ameapa kama makamu wa rais na ameapa kama rais. Ni wachache walioapa hivyo kwenye katiba, katika nafasi nyingi tofauti. Kwa hiyo katiba kama katiba, wanaosema eti Samia hajui katiba, wao wanalao jambo. Sasa wengine watakuja, na nimeona kwenye mtandao, we mchunguzi unasema kuapa ndio kujua katiba. Anaweza akaapa mtu tu wakati katiba haijui. Uongo, ndio wanavyoandika kwenye mtandao. Sasa Samia katiba anaijua, na nitaeleza kwa dakika mbili tatu. Katiba yetu imejengwa katika misingi ya amani, umoja, muungano, mshikamano, maendeleo, uhuru, haki na wajibu. Ndio mambo yaliyo ndani ya katiba yetu. Je, miaka miwili hii amekaa madarakani mitatu, Samia ameyatekeleza? Twende kwenye amani. Amani ameitekeleza, iko ndani ya katiba. Hajui katiba? Umoja ameulinda wa kitaifa, tupo. Samia hajui katiba? Mshikamano wa taifa letu bado uko vizuri. Samia hajui katiba? Maendeleo yetu tunayaona kama kawaida. Samia hajui katiba? Haki, uhuru, wajibu. Nitoe mifano michache, dakika moja, kama utaniruhusu mwandishi wa habari.
Nitumie muda wako ili kufanya Watanzania waelewe. Naongea kama mwalimu. Nitafute mfano wote ambao naweza nikaufikiria. Okay. Kuna haki ya mtoto wa kike kusoma na kupata maendeleo. Alipoingia madarakani Samia akasema wasichana watakaobeba mimba wasome tena, waendelee kwa namna moja au nyingine wasome. Kweli sio kweli? Hilo peke yake anataka haki iliyo ndani ya katiba ya huyo mtoto wa kike itekelezwe. Tulipopata hela za Uviko 19, akakumbuka haki ya watoto wote kwenda kupata madarasa na kupata shule. Ni haki iliyo ndani ya katiba. Akasema fedha hizo zielekezwe kwenye madarasa na mambo ya shule na kila kitu ili watoto wetu waweze kusoma. Hiyo ni haki. Lakini akakumbuka Samia kama ilivyo ndani ya katiba kwamba watoto waliomaliza vyuo vikuu wamewekewa kitu kinaitwa retention fee, inawachelewesha kumaliza mikopo ili waweze kuwa huru kutafuta pesa wakatoboe, wakale maisha na kutanua na kuendelea na maisha yao, wakaoe, wakaolewe, wakafanye kazi. Retention fee kwenye mikopo ya bodi ya juu aliitoa, na watu wengi wameweza kumaliza mikopo, wako free, wanafanya kazi. Lakini akagundua kwamba bado pesa inayotolewa kwa mikopo ya juu, bado vijana kule vyuoni wanapata tabu, ni haki yao ya elimu. Samia akaongeza hela za nini? Za mikopo ile. Lakini wako watu walionyimwa pesa zao walioitwa vyeti feki na awamu ya 5. Wakaambiwa mlifanya kazi lakini hakuna kitu. Swala hilo Samia amedili nalo, kama sikosei, kama nitakosea atanisamehe na Watanzania. Lakini niliona kama swala hilo linashughulikiwa, hawa watu waliofanya kazi na kulitumikia taifa wakaambiwa ni vyeti feki wapate fedha. Nafikiri iko fedha ilitengwa. Lakini mwisho yote hiyo ni haki ndani ya katiba. Yuko mheshimiwa mbunge aliyenyimwa stahiki zake na hela zake za matibabu. Mheshimiwa mbunge huyo ni haki yake kupata, iko ndani ya katiba. Samia ameshughulikia haki za mbunge huyo kupata hela zake za matibabu na stahiki zake za bunge. Lakini wako wafanyabiashara waliofungiwa akaunti zao bila sababu ya msingi. Samia alipoingia madarakani, kwa sababu ni haki yao wafanyabiashara wale, alifanya kila kitu wale wafanyabiashara akaunti zao zote zilizokuwa zimefungwa zikafunguliwa. Natoa mifano michache. Je, swali, huyo anaijua katiba na anajua kilichoko ndani ya katiba? Jibu ni ndio. Ningeweza kuongea mpaka asubuhi kama muda ungeruhusu, lakini natoa mifano michache ili watu waelewe kwamba ameapa kwa katiba mara nyingi na anaielewa katiba. Kwa hiyo anailinda, anaisimamia na anaitetea. Na mwisho ni demokrasia ambayo na haki iko katika ndani ya katiba. Kama utaniruhusu tutaongelea habari ya demokrasia na mambo mengine. Samia amesimamia demokrasia na maendeleo ya demokrasia kwa sababu sisi ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ya vyama vingi vya siasa, na hilo amelisimamia na kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinaendelea kutamalaki na vinaendelea kufanya kazi zake bila matatizo yoyote kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba anaijua, katiba Samia anailinda, katiba anaitetea na katiba anaisimamia. Kusema hajui katiba, hasimamii katiba, si kweli. Hilo sikubaliani nalo.
Na Dr. Muchunguzi, tunaona wakati Rais Samia ameingia madarakani, hali ya kisiasa kidogo ilikuwa inayumba na kukaanzishwa kitu kinaitwa maridhiano baina ya serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na vyama vya upinzani.
Ndio. Maridhiano.
Lakini kwa hivi karibuni tumeona kwamba maridhiano yale bado hayaendi katika mwendo ambao watu wengi walitarajia. Sasa kusuasua kwa maridhiano hayo ni kwamba je, Rais Samia hafahamu nini maana ya maridhiano, na yeye pamoja na chama chake hawana nia ya dhati ya kuendeleza maridhiano, na pengine kupitia maridhiano hayo, labda kwa kuwa wale anaoridhiana nao wamekuwa wakimshauri sana kuhusu swala la katiba mpya, labda na yeye hayupo tayari kuruhusu huu mchakato wa katiba mpya, ndio maana haya maridhiano yamefeli. Na ni sahihi tukisema kwamba Rais Samia pamoja na chama chake cha Mapinduzi hawapo tayari kuipatia nchi katiba mpya, tutakuwa ni sahihi?
Hautakuwa sahihi kusema kwamba Samia na Chama cha Mapinduzi hawako tayari kuipatia nchi katiba mpya. Hapana, utakuwa uko sahihi. Nashukuru kwa swali lako, ni refu lakini nitakumbuka, na kama kuna kitu sitakikumbuka nitakuomba mwandishi wa habari unieleze. Na hiyo pia watu tunaweza kujadiliana nayo kwenye 0658222444 ni simu ya Dr. Dennis Muchunguzi, na tutakuwa tayari, nitakuwa tayari inbox kuweza kujibu mtu yeyote yule atakayekuwa ameniuliza swali hilo na ambaye atahitaji kupata maelezo zaidi kuhusu swala la maridhiano.
Umeuliza swali zuri kuhusu maridhiano na ni swali zuri na nitajibu. Wanasema Waingereza, I'll go backward and forward. So I can go backward and forward kama utaniruhusu, kwamba naweza nikagusa huku alafu nikarudi nikagusa huku kama utaruhusu, ni sawa sawa. Sasa nieleze hivi kuhusu maridhiano. Ni kweli wako wanaosema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan hajui maridhiano. Labda niseme jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa baraza la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, ana historia nzuri ya maridhiano, mwandishi wa habari na wa Tanzania, na ni muhimu tukaanzia hapo kama preamble, na nitakwenda haraka, dakika 2 3 4 nitakuwa nimemaliza hilo la maridhiano ili tukafanye mambo mengine. Tukumbuke historia na tujikumbushe kuhusu Samia, si ndio? Mwaka 2001 baada ya matatizo ya Zanzibar yaliyoleta vifo baada ya uchaguzi wa Zanzibar 2000, Mheshimiwa Rais Mkapa aliunda kamati au tume itakayozunguka nchi zote nyingi duniani kwenda kuangalia namna ya kuleta mwafaka Zanzibar wa kisiasa. Kwa bahati nzuri kamati ile ilikuwa chaired na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa, lakini ndani ya kamati ile pia alikuweko Brigadier Mwakanjuki, alikuwemo Samia Suluhu Hassan, alikuweko Ali Mohamed Shein na wengine wajumbe siwakumbuki. Kwa hiyo kuanzia 2001 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari alikuwa ndani ya kamati ya maridhiano ya Zanzibar. Kamati ile ilifanya kazi yake vizuri. Ikaenda wakati wa serikali ya Dr. Aman Abeid Karume, kukawa na majadiliano mengi Zanzibar, lakini yeye alikuwa katika base ile ya kwanza. Mwezi Novemba tarehe 5 mwaka 2009, Maalim Seif Sharif Hamad, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mema mahali pema peponi. Tarehe 5 Novemba mwaka 2009 alimfuata Rais Shein akamwambia, nafikiri ni wakati mwafaka tuwe na maridhiano Zanzibar. Ikumbukwe kwamba wakati huo Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ni waziri wa utalii na biashara wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo alikuwa sehemu ya serikali wakati ule. Baada ya majadiliano hayo, iliundwa kamati iliyokuwa chaired, ambayo mwenyekiti wake alikuwa ni Mzee Hassan Nasoro Moyo, kuangalia jambo hilo. Mwezi Januari mwishoni mwaka 2010, mjumbe wa CUF, mwakilishi wa CUF Magogoni, Mheshimiwa Abubakari Bakari alileta mswada, hoja binafsi ndani ya baraza la wawakilishi Zanzibar kwamba iundwe serikali ya umoja wa kitaifa kwa maridhiano. Narudia, mwishoni mwa Januari hiyo 2010, Mheshimiwa Abubakari Hamisi Bakari aliyekuwa mwakilishi wa Magogoni CUF alileta hoja binafsi ndani ya baraza la wawakilishi kutaka iundwe serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Hoja hiyo iliungwa mkono na baraza la wawakilishi na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Aman Abeid Karume. Mwezi Julai 2010 Zanzibar walipiga kura ya maoni ya kukubali serikali ya umoja wa kitaifa kwa maridhiano, na ilipita hiyo kura kwa asilimia 66.4. Kwa hiyo tukawa na serikali ile ya maridhiano. Samia alikuwa waziri Zanzibar wakati ule ndani ya serikali, kwa hiyo ameshiriki maridhiano hayo yote. Maridhiano hayo yalikuja kupata doa mwaka 2015 kama tunavyofahamu wote, baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Mheshimiwa Jecha Salum Jecha kufuta matokeo yote ya uchaguzi baada ya kuwa majimbo 31 katika 54 yamekwisha tangazwa. Ikaleta sintofahamu Zanzibar, sitaki kuirudia hapa, sina nafasi yake. Lakini mwaka 2020 21 maridhiano hayo yakaanza. Tunavyoongea leo, chama cha ACT Wazalendo kinaye makamu wa kwanza wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Othman, si wa CCM, ni wa ACT Wazalendo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hayo yote yakifanyika, Amekuwa ni sehemu ya maridhiano hayo. Sasa je, huyo hajui maridhiano? Twende katika yeye kwa dakika moja mbili. Baada ya kuingia Ikulu sasa amekuwa rais tarehe 19 Machi 2021. Nini kimefanyika? Quickly, dakika moja mbili. Baada ya Rais Samia kuingia Ikulu na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vya habari Tanzania vilivyokuwa ICU, Intensive Care Unit, vilitoka vikaenda wodini, vikaondoka hospitali. Uhuru wa vyombo vya habari. Tuanze na hilo. Na nyinyi wanahabari mnakumbuka magazeti na vyombo vingine vya habari. Mafaili 177 ya kesi za kubambikwa aliyokuwa nayo mtu wa TAKUKURU, Samia alimwambia futa hayo mafaili. Nililiongea kwenye Aprili mwaka jana na nalirudia leo. Mafaili 177 DPP aliyafuta ya kesi za kubambikwa. Watu waliowekwa ndani bila sababu za msingi na awamu ya tano, Samia aliwatoa. Akaenda New York, akazungumza na gazeti la New York Times, akawaambia na kwenda kujenga demokrasia ya kweli Tanzania, ya ushindani wa kweli, na sitabagua chama chochote cha siasa. Samia katika uteuzi wake akamchukua Queen Sendiga wa chama cha upinzani baada ya kuongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City kwamba mimi sitabagua chama wala nini. Queen Sendiga alichukuliwa kutoka chama cha upinzani, ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara tunavyoongea leo, si wa CCM. Nadhani tunaeleweka vizuri. Kwa hiyo watu wafanyabiashara waliokuwa wametoroka ndani ya nchi, watu walikimbia, wale wote walirudi ndani ya nchi. Mikutano ya hadhara imeruhusiwa. Huyo ni mtu ambaye hajui maridhiano. Ni kweli mikutano imeruhusiwa. Akaanza mikutano Ikulu na akina Freeman Aikaeli Mbowe na watu wa Chadema na nini, amekuwa akifanya mikutano mingi ya maridhiano. Akaunda kikosi kazi cha Profesa Mukandala cha demokrasia na maendeleo, kikafanya kazi, kimewakilisha ripoti zake za kujenga demokrasia na kuleta maridhiano. Wakamwalika BAWACHA, baraza la wanawake wa Chadema, tarehe 8 Machi mwaka huu, walimwalika mjini Moshi kwamba aende akahudhurie mkutano pale, na ndani ya maridhiano Mheshimiwa Rais alikubali kwenda BAWACHA Moshi, na akiwa Moshi akatamka kwamba itaundwa kamati ya katiba. Alitamka pia, lakini ilikuwa ni kama mara ya pili, ya tatu au ya nne anatamka kitu hicho kule Moshi, akaatendi hiyo. Na bado kwenye mkutano ulioisha wa baraza la vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais ameonyesha nia yake thabiti ya kuendelea kupata katiba mpya, kuendelea na demokrasia nzuri ndani ya nchi, na ametamka kwamba kamati itaundwa, kamati itafanya kazi na mambo hayo ya katiba yatapatikana. Ameongea habari ya elimu kwa Watanzania kuhusu katiba, jambo ambalo ni zuri, na mambo yote hayo ameyaeleza. Tusisahau jambo moja, waandishi wa habari, ambalo aliliongea mzee Stephen Wasira Masatu zamani, mwaka juzi 2021 nafikiri, alisema hivi. Huyo ni Stephen Masatu, 21 22. Stephen Wasira Masatu alisema wakati wa awamu ya tano tulikuwa tunanong'ona, tulikuwa hatusemi, ila kwa sasa tunasema. Ni maneno ya mzee Wasira, yapo kwenye rekodi. Na akasema wakati wa awamu ya tano magazeti yalikuwa yanaandika, yakiandika vinafutika tu. Na akasema hata nilikuwa sijui mimi Wasira vinafutikaje, lakini gazeti linaandika linafutika tu. Of course alitania pale, lakini alikuwa na maana fulani ambayo alikuwa anaieleza mzee Wasira. Ninachokitaka kusema hapa ni nini, waandishi wa habari? Ni kwamba maridhiano anayafahamu Samia, maridhiano ameyasimamia, maridhiano ameyaleta, maridhiano yanaendelea, na hakuna tatizo lolote la kusema maridhiano yamekufa. Swala la baadhi ya vyama vya siasa kuto kushiriki baadhi ya mikutano, whether wamealikwa au hawakualikwa, hilo mimi siwezi kuliingilia. Ninachojua ni kwamba maridhiano yapo na yanaendelea, na Samia ana historia na rekodi ya maridhiano. Nimeieleza hapa toka 2001 ameshiriki maridhiano mangapi, na mimi ninayeongea ni mtaalamu wa maridhiano. Nimesoma reconciliation, nimesoma mediation, nimesoma arbitration, nafahamu Samia ana nia njema kabisa. Na hilo lio malizana nalo mwisho kwamba ana nia ya katiba, sio kweli. Nia ya katiba, simsemei rais, mimi sio msemaji wa Chama cha Mapinduzi wala sio msemaji wa serikali, lakini nia thabiti ya rais ameitamka yeye ya katiba.
Na kwamba katiba itapatikana. Na kwa hiyo wanaosema hatuoni katiba hata tufanyeje sijui nini, hao wanala kwao jambo. Rais katamka, na akitamka yeye ametamka, na hakuna alilolitamka Samia ambalo tunaona hajalitekeleza. Na kwa hiyo, kwa maana hiyo ni mtu wa maridhiano na katiba itaendelea kama kawaida.
Mwisho kabisa, Dr. Muchunguzi, moja kati ya mambo ambayo yamezua mijadala mingi ni swala la maendeleo.
Ndio.
Kila kona ukipita utasikia maendeleo, maendeleo, maendeleo.
Ndio.
Na serikali ya Rais Samia mara kadhaa imekuwa ikionyesha kwamba ina nia hiyo ya kuleta maendeleo, lakini baadhi ya watu wamekuwa na ukakasi kidogo wakisema kwamba yawezekana Rais Samia afahamu nini maana ya maendeleo, kwa maana maendeleo ya watu pamoja na maendeleo ya vitu, na pengine labda serikali hii ya Rais Samia imefeli kabisa kuwaletea wananchi maendeleo, hivyo ipishe waingie wengine ambao wataleta maendeleo, na wamekuwa wakijinasibu hivyo hata kwenye mikutano ya hadhara huko kwamba hii serikali imeshindwa, lakini sisi ndio tutaweza kuleta hayo maendeleo. Hili lipoje? Ni kweli serikali ya Rais Samia imeshindwa kuleta maendeleo? Ni kweli Rais Samia hafahamu nini hasa maana ya maendeleo?
Swali zuri kwamba Samia Rais, Mheshimiwa Rais Samia hafahamu maana ya maendeleo na serikali yake imefeli. Serikali imefeli wapi? Serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan haijafeli na haitafeli, haikuwahi kufeli na haitafeli. Mheshimiwa Rais ni mbobezi wa maendeleo, wa development, and she is pro development. She is pro fourth industrial revolution. She is pro social, political, economic and cultural development. Maendeleo endelevu, sustainable development ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaeleza kwa dakika chache sana, 2 3, ili tumalize kuhusu maendeleo. Na nimeliona kwenye mtandao, nashukuru umeeleza, umeibua hili swali. Nimeona kwenye mtandao ya kijamii kwamba rais hajui maendeleo. Nitaenda haraka. Mwaka jana naongea vitu ambavyo Watanzania wanaweza wakaelewa. Kwa mfano, nilisema mimi Aprili kwenye ile clip ya walitofautiana hawakutofautiana, nilieleza jambo moja, nikasema hivi, Kariakoo ilikuwa ICU, ikaenda wodini, ikaondoka hospitali. Si mnaikumbuka Kariakoo? Wakati wa awamu ya tano ilikuwa unamuuliza dalali, naweza kupata frame Kariakoo? Anakuambia nazo 50, nazo 70, nazo 100. Kariakoo died. Na kauli hii aliitoa Isaac Kamwele akiwa waziri katika serikali ya Magufuli, akasema Kariakoo imekufa. Leo Kariakoo ikoje? Katafute hata kiframe kidogo cha kuuzia maji kidogo au juisi, huwezi kupata Kariakoo. Kariakoo imefufuka. Na ongea vitu ambavyo watu wanaweza wakavicapture kwa macho, ni ache macro thinking na macro issues, nije kwenye vitu ambavyo watu wa kawaida wanaweza kunielewa. Lakini sekta binafsi katika awamu ya tano, naishukuru private sector ilifanya kazi nzuri awamu ya tano, lakini ilifanya kazi nzuri, ilikuwa wakati mwingine haijielewi inasimama wapi. Private sector ilikuwa haijielewi, huko akaunti yako benki imefungwa, huko sijui bureau de change yako imefungwa, huko ndio ukweli huo. Alipoingia Rais Samia, cha kwanza ameweka nguvu kubwa kwenye sekta binafsi, mnasema private sector, na ameunda kitu kinaitwa PPP, Public Private Partnership, na amemweka Mheshimiwa David Kafulila asimamie hicho kitu kuonyesha nguvu ya private sector, na napenda kuishukuru sana private sector ya Tanzania, inafanya kazi vizuri sana. Wakati wa awamu ya tano kuna mahali ilifika hata taasisi zinazoitwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali au NGOs zilifika mahala zikawa kama hazijielewi zinatoka wapi zinakwenda wapi. Ilikwisha kuwa sintofahamu kabisa kabisa kabisa. Na kumbuka wako walionyang'anywa pasipoti zao wakaambiwa si raia wa Tanzania na kadhalika. Haya yote mnayajua. Lakini alipoingia yeye akasema hizi taasisi ni muhimu katika maendeleo ya taifa letu, NGOs ziendelee kufanya kazi vizuri na serikali, na mazingira yameendelea kuboreshwa kati ya serikali na mashirika yasiyokuwa ya serikali au azaki. Azaki zinafanya kazi vizuri na serikali kama ilivyo private sector. Na yeye mwenyewe private sector anaipa kipaumbele kikubwa sana, na hilo amelitamka Zanzibar kwenye mkutano alipofungua hoteli ya kwanza katika sherehe za Kizimkazi kwamba ataendelea kuenzi private sector. Lakini waendeleze waandishi wa habari dakika moja mbili kwamba maendeleo ni pamoja na diplomasia, ni pamoja na kushirikiana na mataifa mengine. Diplomasia yetu kwa miaka mitano ili legalega, wakati wa awamu ya tano ameirudisha, we are now on.
Excellent. Na akaunda tume imweleze Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ikae. Tume ile imeshawasilisha ripoti ya awali ambapo amemteua naibu waziri wa Afrika Mashariki na katibu mkuu anayeshughulika na Afrika Mashariki. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwana maendeleo ame revive kitu kinaitwa Tume ya Mipango na akaunda wizara maalum ya uwekezaji na mipango chini ya Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Lakini akarevive vizuri ofisi ya msajili wa hazina na kuiweka ofisi ya Rais ambayo sasa inakwenda kuwa ofisi ya mamlaka ya uwekezaji wa umma kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaridhia, na naamini kwamba litaridhia. Lakini kama hiyo haitoshi, miradi yote ya kimkakati iliyoachwa na awamu ya tano bila kukamilika, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameikamilisha yote, ikiwa ni pamoja na kumalizia Ikulu ya Chamwino, mji wa Mtumba unaendelea kujengwa kwa kasi, uwanja wa Chamwino unakwenda kuanza wa ndege, SGR, treni ya mwendo kasi, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere na mingine mingi yote unaweza kuieleza, ameiendeleza na kuanzisha mingine yeye mwenyewe katika wakati wake. Sasa tukiangalia afya, maji, elimu, kilimo, barabara na kadhalika, wananchi wenyewe wanathibitisha wa Tanzania kwamba vitu hivyo vinakwenda, wananchi wanakubali, madiwani wanakubali, wabunge wanakubali na viongozi wote wanakubali kwamba mambo yanakwenda kama kawaida. Uwekezaji umepewa kipaumbele sana. Nimeona jana ujuzi EPZ, tunasema Economic Processing Zone ya Bagamoyo. Ya wapi? Ya Bagamoyo inakwenda kuanza, ambayo itafungua fursa kubwa sana za uwekezaji, fursa kubwa sana za biashara na ajira, fursa kubwa sana za mapato ya serikali. Inakwenda sasa EPZ ya Bagamoyo kuanza. Lakini alivyo mwana maendeleo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaona utalii wetu, advertisement na marketing yake haijawa katika kiwango anachokihitaji. Akashiriki yeye mwenyewe filamu ya The Royal Tour. Rais ameshiriki, si ndio? Mwenyewe binafsi. Na juzi ameshiriki filamu nyingine Arusha na watu wa China katika kuhakikisha utalii wetu unakuza, unatengeneza ajira, unatutangaza duniani na unatuongezea mapato. Mwisho labda niseme jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaamini katika brains. Mnaita brains kwamba dunia tunakokwenda itaendeshwa na watu wenye vichwa na watu wenye mipango na akili vichwani. Alipoingia tu Machi mwaka 2021, wako watu wenye brains tunaowahitaji katika Fourth Industrial Revolution waliopigwa chini na awamu ya tano. Niliwataja mwaka jana Aprili, na napendaga kuwataja kwa majina kwa sababu ni watu wema, ni watu wazuri. Samia aliwarudisha ili tuwe na brains ndani ya Fourth Industrial Revolution. Niwataje kwa majina wachache. Lawrence Mafuru aliyepigwa chini na awamu ya tano, sasa hivi ni katibu mtendaji wa Tume ya Mipango. Tunamtegemea sana, kile ni kichwa, brains tunazozihitaji. Felchesmi Mramba alipigwa chini na awamu ya tano, sasa hivi katibu mkuu nishati, tunamtegemea sana, anafanya kazi nzuri sana. Samia anaamini katika brains. Nehemia MCHECHU alimrudisha, alipigwa chini na awamu ya tano, kamleta National Housing, sasa ni Treasury Registrar, ndiye anayetusaidia sasa kutransform taasisi na mashirika ya umma. Alifayo Kidata alipigwa chini na awamu ya tano, hakupigwa chini kabisa, lakini alikuwa katibu tawala kule Mtwara, lakini alimrudisha katika kazi ambayo anaifanya vizuri ya TRA. Leo TRA tunajivuna nayo, inafanya the best work you can imagine. Hii ni mifano ya kwamba tunaye rais ambaye anaamini katika Fourth Industrial Revolution, anaamini katika maendeleo na atatuvusha katika maendeleo. Lakini mwisho, kama hiyo haitoshi, ameunda nafasi ya naibu waziri mkuu. Amemweka Mheshimiwa Doto Biteko akawe naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote ni lengo la kuspeed up development na maendeleo endelevu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huyu ni rais ambaye anaamini katika maendeleo, ni rais ambaye ana dhamira kubwa sana ya maendeleo, ni mwana maendeleo, ni industrial revolutionalist mzuri sana, atakwenda na fourth industrial revolution. Uliona anazindua mitambo ya 5G, teknolojia kwake ndio neno analoliongea kila siku. Ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Rais atatuvusha vizuri, atatuvusha salama na wote tutakwenda vizuri na maendeleo ya taifa yatakwenda vizuri. Na watakaohitaji bado pia kuzungumza na mimi kuhusu haya yote, bado tukutane inbox 0658 222 444. Hayo ndiyo maoni yangu katika swala hilo la maendeleo na Malumbano yaliyo kwenye mitandao ya kijamii ninavyoyaelewa mimi na ninavyoyaelewa rais wetu yuko vizuri kabisa upande wa maendeleo. Nimetoa mifano michache, unaweza kutoa mpaka 100, hakuna shida yoyote ile. Labda kama kuna swali lingine.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub,